Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena ndugu yangu, naendelea kunifuatilia hapa katika chaneli yetu hii, mahali ambapo tunajifunza mambo mengi, mambo mbalimbali, na hasa kwa wale ndugu zetu ambao wamekuwa wakiuliza maswali, basi na mimi niko hapa kuyajibu kama mwalimu wa neno la Mungu. Na ninapenda sana Yohana 8:32 nasema, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwa sababu kimsingi ukweli unaojua ndio unaokuweka huru. Manake ndivyo hivyo. Sasa tunakuwa na mambo mengi ambayo kimsingi unaona kuna watu ambao anakuwa yeye anapinga tu, lakini bila kufuatilia, bila facts na bila kuelewa. Lakini leo nataka kuongelea hasa kuhusiana na Ukristo. Ukristo kuwa ni matokeo ya upagani. Ukristo ni matokeo ya upagani. Sasa nikiongea hivi wengine tayari hapa washaanza tayari kusema, unaona huyu sasa alivyopotoka. Sasa wanasema Ukristo ni matokeo ya upagani, anamaanisha nini? Ningeomba labda unisikilize vizuri. Sasa nikisema Ukristo ni matokeo ya upagani, je, tuache kuabudu? Sio kweli. Je, tuache kuwa Wakristo? Sio kweli. Lakini ukweli inabidi tuweze kuujua, alafu tuweze kujua sasa tunawezaje kwenda au tunaweza kwenda kwa namna gani. Kwa sababu Ukristo, yani ukisema mimi dini yangu ni Mkristo, ikitakachokuwa kinamaanisha tuna dini ya Kikristo ili Kaisari aweze kutambua. Maana unajua Ukristo, hizi dini zote, Ukristo, Uislamu na kama kuna dini zingine pia, Kaisari pia anahusika sana katika kuzitambua hizi dini, ndio maana yake. Kwa hiyo sisemi hivi ili tuache kuwa Wakristo, hapana. Yani naomba unifuatilie alafu uelewe na ni kwa nini nasema Ukristo ni matokeo ya. Tukumbuke kuwa mwaka wa 70 baada ya Yesu Kristo, Warumi waliivamia Yerusalemu. Na baada ya kuivamia Yerusalemu wakaiba au tuseme wakachukua zile hatikunjo, zile scroll za Kiyahudi, wakaenda nazo Rumi. Walivyofika Rumi basi kaenda hivyo, na unajua hawa watawala walikuwa wanajua ili uweze kuwa ni super power ni lazima uweze kuwa na Biblia, uweze kuishika Biblia mkononi. Kwa ndio maana unaona sasa hata Warumi wenyewe hawa, na kwanza dunia imepitia vipindi vingi. Ukitokea kwenye unabii wa Danieli ambao alimpa Nebukadneza kutokana na ile ndoto ambayo Nebukadneza alikuwa ameiota. Nafikiri tunakumbuka ile Nebukadneza ameota sanamu ambalo kichwa kilikuwa ni dhahabu, lakini mikono na kifua ilikuwa ni fedha, lakini tumbo na kiuno ilikuwa shaba, alafu miguu hii ilikuwa ni chuma, alafu nyayo na vidole vilikuwa ni chuma kilichochanganyikana na udongo. Nafikiri mnaelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo mambo hayo sasa yalitokea, maana wakati huo wa hiyo ndoto ilikuwa mwaka wa 638. Hiyo wakati huyu Nebukadneza nao. Sasa ikaja ikashuka mpaka mwaka wa 500, na hapa ufalme wa Nebukadneza ukaanguka, kwa maana kuwa kile kichwa cha dhahabu ndio ulikuwa ufalme wa nani? Wa Nebukadneza, kwa sababu Nebukadneza alikuwa amefanya mambo mengi makubwa sana kwenye ufalme wake, mpaka akawa anajihisi yeye ni Mungu, mpaka akawa anafikiria hivi baada yangu mimi ni nini kitakachokuja. Ndio maana hasa ndoto ikamjia na kujihisi yeye ni Mungu, na Mungu kumuonyesha kuwa wewe sio Mungu, wewe ni binadamu tu wa kawaida. Mnakumbuka kuwa Nebukadneza alitolewa hapo akafukuziwa wapi? Huko polini, akakaa huko miaka 7 akila na wanyama, alafu mpaka akili ilipoingia kwenye akili yake kuwa kuna Mungu mbinguni, ndio anarudi. Lakini cha ajabu ni kuwa unajua mfalme akiondoka inabidi kile kiti kikaliwe na mtu, lakini miaka 7 yote hiyo ufalme unaendelea na kile kiti hakijakaliwa, kwa sababu alikuwa ni Mungu mwenyewe anataka kumuonyesha Nebukadneza kuwa yeye ndiye Mungu mkuu, Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo sasa ile sanamu ilikuwa inaongelea sasa ni kuhusiana na hizi tawala. Kwa tunakumbuka baada ya utawala wa Wamedi na Wajemi kuanguka, ukaingia utawala wa Wayunani au Wagiriki, ambao Wagiriki hawa sasa wao ni chini ya Alexander Mkuu. Na huyo Alexander Mkuu Tunakumbuka kuanzia huku kwa Wagiriki ndipo ambapo Biblia hii ilianza kufanya nini? Ilianza kuandikwa. Au sio kuandikwa by the way, kwa sababu Biblia imeandikwa na Wayahudi, lakini Biblia hii ikawa inachukuliwa kwa zile stories zachukuliwa na wakakaa nayo. Lakini ilipokuja kuanguka huu utawala wa Wagiriki mwaka wa, maana wenyewe ulianza 331 baada ya utawala wa Wamedi na Wajemi kuanguka, ukaingia utawala wa Wagiriki mwaka wa 331, ukaja mpaka mwaka wa 166 ambapo Roman Empire ndio ilikuja kuingia. Ule ulipoanguka, Warumi na wao wakachukua ile Biblia wakaifungia, ikakaa kwanza kama miaka mingapi hivi, kama miaka 300 mpaka wanakuja kuitoa. Yesu alishakuja na akaondoka. Kwa hiyo mwaka sasa wa 70, kwa sababu kile kipindi walikuwa wanahesabu miaka kutokea nyuma, kutokea juu kushuka chini. Sasa hapa Yesu alipokuja miaka ilianza kuhesabiwa kutokea hapo mwaka wa kwanza kwenda mbele. Kwa kuanzia hapo sasa wakaanza ikaenda ikaenda mpaka mwaka wa 70 AD baada ya Yesu Kristo kupaa, ndipo ambapo Warumi walivamia Yerusalemu, wakachukua zile scroll au hati kunjo zile, wakazichukua wakaenda nazo Rumi. Kwa hiyo wakakaa nazo muda mrefu sana. Ikaja, ndio maana nakwambia Biblia waliichukua waliifungia. Ili uelewe, walichukua walifungia. Alafu ikaenda mpaka mwaka wa 321. Kuanzia mwaka wa 321 mpaka mwaka wa 325 ndio wakaja sasa wakamiksi sasa, wakachukua yale maandiko ya ukweli haya ya kutokea kwa hawa wa Ebrania au kutokea kwa Wayahudi kutokana na zile scroll zile hatikunjo walizozichukua. Kumbuka mwaka ule wa 70 wakati wanaivamia nini Yerusalemu, Yerusalemu ilipoanguka, wakachukua hizi, walipozichukua wakaenda nazo upande wa nini, upande wa Rumi. Alafu sasa mwaka wa 321 mpaka mwaka wa 325 ndipo hapa sasa wakaja wakachukua hizi, wakachukua baadhi ya mambo ya kweli kutokea kwenye zile hatikunjo za Wayahudi au niseme kutokea kwenye Biblia, alafu wakaja wakachanganya na tamaduni za dini ya kipagani ambazo walirithi kutoka kwenye utawala wa Babeli, ambao utawala wa Babeli pia na wenyewe unajulikana kama ulikopi hizo hadithi zao kutokea hapa Misri hapa. Sasa wakachukua hizo kutokea kwenye ule utawala wa Babeli. Matokeo yake sasa, baada ya kuunganisha haya matukio, baada ya kuunganisha ukweli kutoka kwa Wayahudi ambao walikuja kuchanganya na dini ya nini, dini hii ya kipagani kutokea huko, ndio kukazaliwa sasa kitu kinaitwa Ukristo. Nafikiri umenielewa vizuri, kwa sababu nimesema nianze na historia afu twende hapa. Sasa swali linakuja, je, tusiwe Wakristo? Hapana, sijasema tusiwe Wakristo, lakini nakuelezea historia, na ndio maana unaona Ukristo umeendelea mara nyingi sana kuchakachuliwa. Ndio maana umeona Ukristo mpaka kwenye kizazi tunachoishi sasa hivi, mpaka unaona kama nchini Marekani kuna kanisa liko kule nchini Marekani lenyewe, hili kanisa askofu wake ni shoga, shoga kabisa yani. Na anawafungisha watu ndoa za ushoga. Nasema huu ni Ukristo. Sasa ni Ukristo wa namna gani? Ndio maana unakuta ndani ya Ukristo kuna mambo mengi sana. Hii ni baada ya kuwa huu utawala wa Rumi chini ya Constantine the Great ndio aliamua sasa kufanya ndoa hii kati ya dini ya kipagani pamoja na haya walioyachukua kutoka huku Yerusalemu, mwaka wa 70 Roman Empire ilipoivamia Yerusalemu na Yerusalemu ilipoanguka, maana pale ndo Wayahudi walianza kutawanyika pale. Kwa hiyo walipoichukua huku sasa wakaenda nayo mpaka upande huu wa Rumi. Baada hapo kikazaliwa kitu kinaitwa Ukristo. Ndio maana Ukristo kwa sababu Roman Empire ndio ilikuwa imeutawala ulimwengu. Roman Empire hii sasa inatoka na Ukristo hapa, inakuja kuurudisha kwa Wayahudi na kuwaambia dini rasmi ya ulimwengu sasa ni Ukristo. Sasa tumekuja tumeurudisha Ukristo. Na ukumbuke kwenye mojawapo ya tamaduni hizi ambazo zilikuwa ni tamaduni za kipagani ni kama kuingizwa kwa sikukuu ya Christmas ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 12, ambayo wote tuko aware kabisa kuwa Yesu hakuzaliwa hiyo tarehe. Yesu alizaliwa kwenye tarehe mwezi wa 3 wa 4 hapa, tarehe za mwanzoni hapo ndipo ambapo Yesu alipozaliwa. Na ndio maana huwa tunasherehekea Pasaka kwa sababu inakadiriwa kuwa manabii wale zamani walikuwa wanakufa tarehe ile ile waliozaliwa. Kwa manabii wale wa Kiyahudi walikuwa wanakufa kwa tarehe ile ile waliozaliwa. Kwa haya yakawa yameenda namna hiyo. Kwa hiyo sasa hawa Warumi wanapowarudishia sasa hawa Wayahudi kuwa hii ndio dini ya nini ya Kikristo, hawa Wayahudi wakamaindi wakasema hapana, nyinyi ni waongo. Nyinyi ni waongo. Na ukumbuke Niwahi kuongea hapa tena kuwa kuna bwana mmoja kutokea Afrika hapa Ethiopia aliwahi kuitwa miaka hiyo ya 300, na huyu alikuwa ni Mwafrika Mwethiopia. Aliitwa, alikuwa anaitwa Pastor John, kitu kama hicho. Aliitwa, no, huyu sio Pastor John, huyu ni mwingine. Lakini yeye aliitwa kule Rome wakati wanaunda hii dini sasa ya Kikristo, aliitwa atoe mchango wake. Na yeye alipoangalia akawaambia, hivi nyinyi mbona mambo mnayoyaongea humu ndani mbona ni kinyume kabisa na yale ambayo Mungu anapaswa kuabudiwa, mbona ni mambo yako kinyume kabisa. Matokeo yake yule bwana walishia kumuua, lakini wakachukua baadhi ya mambo aliyokuwa ameyaongea. Kwa ndio maana ndugu zanguni ninasema, Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru, kwa sababu tupo kwa ajili ya kutafuta ukweli. Sasa kama Ukristo wenyewe ndo uko namna hii, je, sisi tufanye nini? Sasa sisi ndio tunakuja kuwa hapa, sisi ni wana wa ufalme wa Mungu, lakini kwa Kaisari tunajulikana kama ni Wakristo. Nafikiri unanielewa vizuri. Yaani wewe mtu hata akikuuliza wewe dini yako ni nani? Mimi ni Mkristo. Yaani ndivyo inavyojulikana kwa ulimwenguni kuwa kuna dini ya Kikristo. Lakini hii dini ya Kikristo namna ya kuanzishwa kwake haikuanzishwa kwa sababu ukumbuke ni yalichukuliwa mambo ambayo yameandikwa kule na Waebrania, mambo ya kweli kabisa, yakachukuliwa yakaja yakamiksiwa na tamaduni za kipagani, ambazo tamaduni hizi za kipagani ni kutokea huku kwa Warumi ambako au huku Roman Empire ile, kutokea kule ambako haya mambo na wao waliyachukua kwenye utawala wa nini? Utawala wa Babeli, zamani zile. Kwa hiyo ndio maana sasa mtu mwingine unaweza ukaongea hivi akaanza kusema wewe ni muongo, wewe ni mpinga Kristo. Hakuna Kristo anayepingwa hapa. Kristo ni Bwana, alikuja duniani akakaa kwetu, akasulubiwa, akafa, siku ya tatu akafufuka, akakaa siku 40, akapaa kwenda mbinguni, na ndio sasa ni anayetenda miujiza kupitia watumishi aliowaita. Lakini ninachokiongea ni kuwa hiki ambacho tuliletewa baada ya dini ya Kikristo kuzaliwa, Christianity, ndio ni matokeo ya kufunga ndoa kwa dini ya kipagani na hii dini ambayo sasa ndio imetoka huku kwenye haya mafundisho ya Kristo ambayo waliyachukua mengi yao wakafanya nini? Wakayachakachua. Ndio maana unaweza ukaona sasa hivi sisi tunasherehekea Pasaka ya kufufuka kwa Yesu Kristo, lakini taifa la Marekani na rais wa Marekani Joe Biden amesaini kabisa ile sheria. Hii ndio siku ambayo wameiteua kuwa itakuwa ni siku ya kusherehekea mashoga duniani. Yaani mashoga duniani ndio watakuwa wanasherehekea hiyo siku. Imagine. Hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka kupinga huo ukuu wa Mungu. Wanataka kupinga huu ufalme wa Mungu. Ndio maana nikasema kuwa je, tuache kuabudu? Hapana, hatuwezi kuacha kuabudu. Lakini tunajua kabisa kuwa sisi ni wana wa ufalme wa Mungu. Yani we are not normal Christians. Kwa sababu ukiwa ni Mkristo wa kawaida hauwezi ukaleta impact kwa ulimwengu. Hilo naomba ulielewe vizuri. Ukiwa Mkristo wa kawaida, yani wewe kama Ukristo itakuwa ni dini tu, manake hiyo haiwezi kaleta impact katika ulimwengu. Lakini sisi ni wana wa ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu Kristo alipokuja duniani hakuleta dini ya Kikristo. Tuweze kuelewa hilo. Dini ya Kikristo imezaliwa mwaka hapa kuanzia mwaka wa 321 hapo mpaka 325 baada ya Kristo. Lakini watu wengine watauliza, mbona Matendo ya Mitume 11:26 inasema wanafunzi hapo kwanza waliitwa ni Wakristo? Waliitwa ni Wakristo, sio wao walijiita, waliitwa ni Wakristo. Kwa sababu kwa maana kuwa walikuwa wanajulikana hawa ni Wakristo. Ni kama vile, nikupe mfano, kama vile kanisa la Lutheran. Kanisa la Lutheran linaitwa kwa jina la Lutheran kwa sababu ya mwanzilishi alikuwa anaitwa Martin Luther. Kwa hiyo ndio maana wasema hawa ni wa Luther. Si, unanielewa vizuri eh? Hawa ni wa Luther. Okay, Roman Catholic Church. Kwa nini inaitwa Roman Catholic Church? Ni kutokana na mji. Maana yake lile kanisa limeitwa kutokana na mji kule Rome. Ndio maana ili likaitwa ni Roman Catholic Church. Kwa the same hata hawa wanaongelewa hapa huku kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26 kuwa wanafunzi hapo kwanza huko Antiokia waliitwa ni Wakristo. Maana ni imani hii imekuja ni mpya, hawa watu kule wanaabudu miungu hawaelewi ni nini hii. Kwa hiyo ikabidi wawaite hawa ni Wakristo. Ndio maana yake. Kwa sio kuwa yani kuitwa, ndio maana nakwambia kuwa sisi ni wana wa ufalme wa Mungu, kwa sababu ukiwa Mkristo wa kawaida you can't impact the world. Kwa sisi ni wana wa ufalme wa Mungu. Ndio maana matatizo yamekuwa mengi sana upande wa dini ya Kikristo, ni kwa sababu tunajaribu kutumia Njia ile ile iliyotumika kuyatengeneza matatizo kwa ajili ya kuyatatua. Lakini tukumbuke kabisa dini haiwezi kutatua matatizo tulionayo. Kinachoweza kutatua matatizo tulionayo ni kingdom, ufalme wa Mungu. Ndio maana nikakwambia sisi ni wana wa ufalme na hatuachi kuitwa Wakristo kwa sababu ndivyo ambavyo tumezoeleka. Kama mfano ambavyo unaona kuna watu wanaitwa walokole. Yaani mlokole ilikuwa ni neno la kejeli. Yaani watu waliokuwa wanaita wale ni walokole wale. Kwa ilikuwa ni neno la kejeli. Kwa mtu wewe leo huwezi ukajiita mimi ni mlokole. Hapana. Hiyo haikai vizuri. Lazima ujiite mimi ni mwana wa ufalme wa Mungu au mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo. Ndio maana wakaitwa wanafunzi. Yesu alipoacha agizo hakusema kuwa nendeni mkawafanye watu kuwa Wakristo. No, alisema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Maana mwanafunzi si mwanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Kwa ndicho hiki nitaka mtu uweze kukielewa kuwa Ukristo ni matokeo ya ndoa ya Ukristo na upagani. Yaani sasa tutawekaje? Lakini ni matokeo ya kile ambacho walikichukua kutoka kwa Wayahudi wakakichanganya na ya mambo yaliyokuwa kwenye dini za kipagani walizoziiga kutokea huko kwenye masuala ya upagani huko Babeli, hasa hawa Warumi hawa mwaka kuanzia wa 321 mpaka 325. Ndugu zanguni, mimi niko hapa kwa ajili ya kuleta elimu, siko hapa kwa ajili ya offend mtu yeyote, na kama umekuwa offended utanisamehe sana, lakini tunajua kabisa kuwa ukweli una kawaida ya kuuma. Ukweli ni kama sajari. Sajari huwa inauma, lakini inatibu tatizo mazima. Ukiwa una uvimbe, ukifanyiwa operation, inauma sana ile operation, lakini lile tatizo ndo utakuwa umeliondoa kabisa. Lakini uongo ni kama painkillers. Uongo ni kama dawa za kutuliza maumivu. Maumivu yatatulia, lakini tatizo utakuwa hujaliondoa. Kwa we have to face the truth. Tunatakiwa tuweze kwenda kwenye ukweli ili tuweze kupona kabisa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawashukuru.